Naam, tumefikia Shabani Mpira Pesa, mwenyewe akijiita hivyo Magomeni. Hii ni Chapesa TV, tupo hapa tunazungumza michezo. Mimi naitwa Wazili Tambiko, lakini nyuma ya kamera director Lunda ambaye anafanya picha ngavu inakuwa hivi. Shabani, habari yako?
Habari yangu mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Leo siku tulivu, siku ya weekend ya Jumamosi, niko salama kabisa, nashukuru.
Shabani, mbona una furaha? Furaha nzito kabisa.
Na furaha kwa sababu kuna watu walikuwa wanapiga kelele sana mjini. Kwa hiyo swala la kufungwa wao mimi kwangu ni furaha, kwa sababu walikuwa wajui kama mpira una matokeo matatu. Wao walijiaminisha kwa mambo yao wanayoyafanya ya ovyo ovyo, wakajua kwamba wao ndo watakuwa wanapata matokeo mechi zote. Nashukuru Mwenyezi Mungu amepigwa mechi mbili na bahati yao kwa sababu ligi imesimama, lakini ingeendelea vipigo vingezidi kuendelea zaidi. Kwa hiyo hilo kwangu ni raha. Yaani toka Tabora kamlisha mtu nyuki ya asali wadogo mara tatu, basi roho yangu imelizika zaidi.
Umesema na kunukuu Shabani. Umesema na mambo gani Yanga alikuwa anayafanya?
Mambo mengi ya Kiswahili, si unaona timu yao inaamini sana uganga, timu yao inaamini sana waamuzi hao wanatumika tumika. Wewe mwenyewe umeona mechi yetu, nadhani Watanzania wote wameona mechi yetu tu, tumenyimwa haki yetu. Tumeona mechi yao na Coast, tumeona mechi yao na wale Ken Gold ile iliyochezwa Mbeya. Yaani kuna vitu vya ajabu ajabu vingi. Alafu kuna kitu kimoja huaga tunakishangaa. Kama tunataka kusongesha mpira wetu mbele, basi lazima kila kitu kiwe wazi na lazima watu waambiwe ukweli. Kwa mfano kuna timu sijui ni wao ni kwa sababu hiyo mechi walicheza wao pamoja na ndugu zao wa Hiari Azam ambao na wenyewe vile vile wamewaadhibu. Kwenye chumba kimoja cha baadhi ya hizo timu kati ya wao na wao waliocheza nao zimekutwa mabomba ya sindano. Sasa kwa mpira wa kawaida unapokuta kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji au chumba cha kutulia wachezaji wakati wa mapumziko unakuta bomba za sindano, hapo lazima upate ulaki.
Wanasema sio wao.
Mechi ilikuwa yao na timu nyingine. Kwa hiyo nadhani ile mechi kuna match commissioner, kuna viongozi wa shirikisho, kuna viongozi wa bodi ya ligi, wanajua pale kwenye kile chumba alikuwa nani. Lakini mpaka leo tunaona kimya tu. Na hii sisi tunapata wasiwasi kama tunataka tuendeleze mpira ukweli mpira wetu, basi tusimuonee mtu aibu. Adhabu ichukuliwe, iwe kwa timu yoyote, sizungumzii timu yangu tu. Hata kama ikiwa Simba nao wamefanya kwa kitendo, wachukuliwe adhabu, kwa sababu haiwezekani wenzio wanatumia nguvu za kawaida, wao wanatumia manguvu mengine. Hilo ni kosa. Tunasema ligi yetu ligi namba 6. Ligi namba 6, basi tuoneshe uwezo wetu wa nguvu zetu tulizokuwa nazo na tuone uwezo. Lakini inaonekana kuna timu zingine wao ndio wanalalamikiwa kila siku. Marefa washasimamishwa sana kwa sababu yao. Kadi nyekundu magumashi zishatoka sana kwa sababu yao. Yaani kuna vitu vingi vya ajabu. Na juzi inaonekana kwenye hiyo chumba watu wameziba na kamera. Kama kamera zilifungwa, kwa nini uweke kitambaa? Ina maana kuna kitu mle ndani umekifanya. Sasa naomba mwenye mamlaka ya kuchukua hatua hii, timu yoyote katika timu 16 zinazocheza ligi kuu Tanzania bara, kama zimefanya kitendo kile, basi tunaomba ichukuliwe adhabu kali sana. Ile ni kutumia madawa, na madawa aina yoyote katika nchi yetu serikali inapiga vita, na hasa katika michezo inapiga vita. Tumeona kuna nchi nyingi watu wanafungiwa, kuna watu wengi wanapewa adhabu kwa sababu ya madawa. Sasa haiwezekani leo kwenye chumba cha kubadilishia nguo cha klabu yoyote iliyoingia kwenye kile chumba zikutwe bomba za sindano, alafu mpaka leo tunaona kimya, hatusikii sauti yoyote kutoka bodi ya ligi wala sehemu yoyote. Hii inatupa ulakini na tuna masikitiko nayo.
Shabani una uhakika gani Shabani?
Tumeona siku hizi dunia kama vile kijiji.
Umeona kwa nani Shabani?
Dunia kama vile kijiji. Kuna mapicha mengi ambayo yametoka. Nadhani hiyo timu baada ya kutumia vile vifaa wamefungwa, kwa hiyo wakawa kama vile wamepagawa vile vitu wa kutoa. Watu wameingia vyumbani wamekuta maji yenye nembo ya kampuni, maganda ya matikiti maji na mabomba ya sindano. Tikiti maji wamekula, maji wamekunywa, haya bomba za sindano. Ina maana bomba za sindano kuna kazi, au kuna mtu alikuwa anaumwa UTI sugu labda akachoma sindano ili mradi Aliumia ndio anachoma sindano kwenye kidonda.
Labda kwa mtu aliumia.
Hamna sindano ya kwenye kidonda.
Na maumivu.
Maumivu hakuna sindano ya maumivu ya kwa dakika zile. Tunapojua maumivu kwa wanamichezo kuna spray ya kupuliza, lakini sindano ukichoma na maana unaongeza nguvu. Sasa lazima lichunguzwe. Na niwaambie hili lazima tulipigia makelele. Wapenda michezo wote katika nchi ya Tanzania tulipigie makelele hili. Tusilinyamazie kimya. Klabu yoyote kwenye vilabu hivi 16, kama kuna mtu katumia ile bomba, na uhakika kile chumba kimesafishwa wakati kuna timu inacheza, timu iliyoingia kwenye kile chumba wachukuliwe adhabu na hatua kali zaidi. Lazima tulikemee hili. Wachezaji wanatumia nguvu zao, haiwezekani mwingine atumie nguvu ya ziada. Hili ni tatizo na itafanya nchi yetu ionekane haiko kwenye mpira, iko kwenye mambo ya madawa. Sasa kama madawa haramu, kwa nini mpaka leo watu hawasemi?
Wanakutazama mashabiki wa Yanga pamoja na viongozi wa Young Africa.
Sio Yanga, hata mashabiki wa Simba waliangalia, hata Azamu, hata timu yoyote. Nimetaja timu 16 zote, sijasema nani katumia ile dawa, lakini siku vyumba vinafanyiwa usafi, kuna timu zilicheza na mechi wanajua wenyewe, kwa sababu uwanja nadhani Azam Complex una usimamizi kuanzia kwa wenyewe Azam, una usimamizi wa wasimamizi wa mechi, una usimamizi wa watu kutoka kwenye bodi ya ligi.
Timu gani?
Na hili swala ni la bodi ya ligi. Kwa hiyo kama vile vitu vimetoka kwenye vyumba vya timu ambazo kwa zinacheza, wanajua tarehe, wanajua hiyo mechi ilikuwa nani na nani, na wanajua chumba upande fulani alikaa nani, chumba upande fulani alikaa nani. Tunaomba ichukuliwe hatua kali za kisheria, na tunaomba hadi serikali iliingilie kati hili swala, kwa sababu sisi wana michezo tunapenda michezo. Mtu ana riski maisha, anatoka anasafiri mikoani, wengine wanasafiri wanaenda nje ya nchi, wanakata tiketi za ndege, watu wengi wanaenda Benjamin Mkapa, wanaenda kwenye viwanja tofauti, wanapenda michezo. Kila mtu acheze kutokana na uwezo wake. Kama kuna mtu anatumia madawa aina yoyote ya kuongeza nguvu katika michezo, tunaomba na tunalipinga hili swala, lazima hatua ichukuliwe. Iwe klabu yoyote katika klabu 16, sijamtaja mtu, lakini siku ya tukio zinaonekana zile bomba vyumbani, kuna timu zilicheza na kuna watu walisimamia lile zoezi. Kwa hiyo tunaomba watutolee ufafanuzi na watueleze maelezo yaliyonyooka, sio maelezo ya kona kona. Lazima tujue kwamba zile bomba zilitumika na zipimwe zilitumika kwa sababu gani.
Wanasema wamefungwa lakini wachezaji wake muhimu walikuwa hawapo katika safu ya mabeki huku nyuma.
Yanga dhaifu.
Yanga dhaifu tena?
Yanga dhaifu.
Kwa nini dhaifu?
Na kwa udhaifu ule ndio maana nimekutajia mechi tatu. Mechi ya Simba na Yanga, mwamuzi ndio kaamua ile mechi Yanga ashinde. Mechi ya Yanga na Ken Gold, mwamuzi kaamua. Mechi ya Yanga na Kosi, mwamuzi kaamua. Kwa hiyo udhaifu wao unaonekana pale. Haiwezekani wewe unapiga mtu alafu wewe ndio unavuja damu mwili mzima mpaka macho hayaoni vizuri. Ionekane wewe umeshinda. Yule uliyempiga yuko vizuri, hamna sema alipoumia. Kwa hiyo mimi niseme Yanga dhaifu, na bado washukuru. Ligi inasimama kwa sababu ya timu za taifa na mashindano ya kimataifa. Laiti kama ligi ingekuwa inazidi kuendelea, wangeonyesha udhaifu wao zaidi. Na kuambia hilo kwa sababu majeruhi ni wachache, wengi wamekaa nje kwa sababu wana kadi nyingi. Kuonesha udhaifu wako uwanjani, kucheza rafu ambazo hazina faida. Wachezaji wa Yanga wengi wamechoka, wadhaifu, hawana uwezo wa kukabiliana na vijana ambao wako kwenye ligi hii sasa hivi.
Vijana wakina nani?
Ligi sasa hivi ina vijana.
Wakina nani?
Tumeona Tabora vijana, Azam wana vijana, Mnyama ndio usiseme kuanzia golikipa mpaka mbele vijana. Kila klabu ina vijana wadogo. Wao wanakuwekea wazee wamechoka, ndio maana rafu nyingi. Na shangaa mpaka leo Khalid Aucho bado anaendelea kucheza, kadi hana na wala kadi nyekundu hana. Hamna mchezaji anacheza halafu mbaya katika ligi hii kama Khalid Aucho na Mudathir Yahya. Tena halafu za ovyo ambazo hazina faida katika mpira. Wanacheza ovyo, lakini kutokana na maelekezo ya waamuzi ndio maana mpaka leo wapo. Na ukiangalia hiyo ni kweli. Leo unaenda kuwachezesha wachezaji ambao wamechoka, wanakutana na vijana wenye damu changa, unategemea nini? Haya, kwa mfano juzi unamchezesha mtoto mdogo kama Dennis Nkane, anakuwa fullback namba 2. Kapewa mwili kidogo tuna Yacouba Songne. Kakaa chini katoa shahada kama yuko msikitini, ashhadu an la ilaha illa Allah. Yakuba huyu anaondoka analiosha mkono offside. Refa akamwambia hamna offside, mwisho wa siku wanapigwa chuma mbili. Wachezaji wa Yanga dhaifu. Yaani ukitaka mpira uchezwe, Yanga hawana uwezo wa kumzuia mtu yoyote kwenye ligi hii.
Wanasema watafungwa na watu wengine lakini sio mtani wako.
So wewe Simba Sports.
Wana matawi yao kama 7 hivi. Wana matawi yao kama 7. Ukichukulia kimpira, mechi zote ambazo walizotufunga Yanga wameamua waamuzi. Na mechi ya kwanza ya kutufunga goli 5 wameamua wachezaji ambao wengine sasa hivi wanawatumikia wao. Na toka wameondoka wale wachezaji, basi Simba tunapata raha, hamna mtu asojua. Tunapata starehe. Hata mechi ya juzi kaamua mwamuzi, kila mtu anaona, na kila mtu kaona. Sababu haiwezekani penalty clear 3 refa anakataa zote. Goli mpira umetoka nje, kibendera anasema lile ni goli wakati mpira ulishaenda nje. Kwa hiyo hapo maamuzi ya nani? Si ya mwamuzi refa. Lakini kwa uwezo wa Simba, Yanga hata wakiamka usiku wa manane wakicheza na sisi hawatuwezi. Labda waamuzi tunandoa waamuzi.
Wanasema unajifariji kukaa kileleni, wao bado wana mbio za ubingwa.
Sisi Simba Sports Club ni klabu ya mpira. Hatuzungumziaji ubingwa kabla ligi haijaisha. Hata miaka tulivyochukua ubingwa back to back miaka 4. Kwa sababu hiyo bado wao hawajavunja, wanapiga makelele. Tumechukua miaka 4, wao ndo wamechukua mitatu. Na huu wa 4, watatu wenyewe wamebeba tia maji tia maji. Tuwaambie tu, ndio kwanza tuna michezo 10, ligi bado ina michezo mingi, tunaongoza, lakini tutapambana mpaka dakika za mwisho, tuhakikishe tunatetea hadhi, tunatetea heshima, tunatetea uwepo wa ligi ya Tanzania kuwa nafasi ya 6 kwa sababu ya klabu ya Simba, sio kwa kubebwa, kwa sababu ya kucheza mpira. Kwa hiyo wao kama wanajifanya watakuwa mabingwa, sisi haitushangazi, na wao kama wanajifanya sisi tumeongoza pale kwa muda, hiyo sisi haituhusu. Sababu ligi alianza kuongoza Singida, then mwisho wa siku leo anaongoza Simba. Lakini sisi kama Simba tunasema mechi bado, ndio kwanza tushacheza mechi 10, lakini bado mechi zingine zinazidi kuendelea. Nia yetu na malengo yetu kuchukua ubingwa, lakini kwa sasa hivi mechi kwa sababu bado nyingi hatuwezi kuzungumzia ubingwa.
Unadhihirisha Young Africans sio bora kwako.
Sio bora kwetu.
Kivipi?
Sio bora kwa sababu ubora wa viwango hawatoi TFF, wanatoa shirikisho la mpira Afrika CAF. Kwenye ubora wa vilabu Afrika nzima, Simba iko nafasi ya 7, Yanga iko nafasi ya 14. Hebu niambie ubora wa Yanga uko wapi?
Kwenye ligi yetu
Ligi yetu Simba bora. Tumechukua ubingwa wa Tanzania bara back to back mara 4 mfululizo. Yanga anachukua mara ngapi?
mara tatu mfululizo.
Kwa hiyo bora nani hapo?
Wanasema wao ni bora. Wamekufunga tangu uchukue ubingwa mara 4 mfululizo.
Simba kachukua
Hujamfunga mtani wako.
Simba tushawe kufungwa mpaka na Singida na Toto Africa tena goli 4, lakini tukawa bingwa. Simba tushawe kufungwa na timu za ovyo ovyo, lakini tushakuwa bingwa. Kwa hiyo swala la kufungwa na Yanga si kwetu wala alitushangazi, kwa sababu tunalazimishwa kufungwa. Lakini ukichukulia ubora, kama ingekuwa kufungwa na Yanga mtu unakuwa sio bora, CAF wasingetupa heshima ya kuwa nafasi ya 7 katika ubora wa vilabu Afrika. CAF ndio baba wa mpira Afrika. Wametambua Simba ukubwa wake, ndio maana tuko nafasi ya 7 katika ubora wa vilabu. Hivi fikiria Afrika ina nchi ngapi? Ina vilabu vingapi mpaka sisi tumekuwa nafasi ya 7? Wao wako nafasi ya 14. Kwa nini wao wawe bora? Kwa hiyo hawezi kuwa bora. Na swala la wao kutufunga si hatushangai. Kwa hiyo leo Tabora United bora zaidi ya Yanga. Azam bora zaidi ya Yanga. Unakubali hilo wewe? Ndio maana tunawaambiaga watu wa Yanga wengi hawajielewi, mambumbumbu.
Yamekuwa hayo tena.
Yes, kwa sababu hauwezi kuwa bora kwa sababu ya kumfunga Simba. Ubora unaonekana ukiwa unawafunga watu wote. Si ubora wetu tumemfunga bingwa wa Africa National Ahly. Sisi ubora wetu tumewafunga watu wakubwa. Wewe unamfunga Simba unasema kuwa bora. Kwa hiyo ligi ya ndani ukimfunga mtu anakuwa bora. Basi leo Tabora zaidi ya Yanga bora kwa sababu kamchukua goli 3, tena goli safi kabisa hazina utata.